Jambo mwanafunzi, karibu darasani tuzidi kujifunza Kiswahili. Leo tutafanya zoezi. Maagizo ya zoezi letu ni tumia yoyote au zozote. Kabla tujaanza zoezi letu, ni vizuri ufahamu kuwa yoyote na zozote hutumika haswa katika ngeli ya huzi na ngeli ya izi. Tutakapokuwa tukifanya zoezi letu, utatambua kuwa kuna maneno mengine yatakayokuwa katika ngeli ya huzi na mengine yatakuwa katika ngeli ya izi, na hayo ndio yatatusaidia kuchagua jibu mwafaka. Swali la kwanza, hatuna nyimbo pengo leo. Hatuna nyimbo pengo leo. Yoyote au zozote? Jibu ni zozote. Hatuna nyimbo zozote leo. Katika umoja, nyimbo ni wimbo. Wimbo wowote. Katika wingi, nyimbo zozote. Swali la pili, mtoto hana nguo pengo ya kuvaa. Mtoto hana nguo pengo ya kuvaa. Yoyote au zozote? Jibu letu ni yoyote. Mtoto hana nguo yoyote ya kuvaa. Sentensi hiyo iko katika umoja. Kama ni wingi tungesema watoto hawana nguo zozote za kuvaa. Nguo zozote. Swali la tatu, mjomba hajaijenga nyumba pengo mjini. Mjomba hajaijenga nyumba pengo mjini. Yoyote au zozote? Ni vizuri kufahamu sentensi iliyo katika umoja na iliyo katika wingi, ndiposa ujue ni jibu gani utachagua. Sentensi hiyo iko katika umoja. Kwa hivyo jibu itakuwa yoyote. Mjomba hajaijenga nyumba yoyote mjini. Ingekuwa katika wingi tungesema nyumba zozote. Swali la nne, Mwikali hana nyakati pengo kukuona. Mwikali hana nyakati pengo kukuona. Jibu ni zozote. Mwikali hana nyakati zozote kukuona. Sentensi hiyo iko katika wingi. Katika umoja tungesema wakati wowote. Wakati wowote. Swali la tano, hatujui pande pengo katika mji huu. Hatujui pande pengo katika mji huu. Yoyote au zozote? Jibu letu ni zozote. Kwa maana sentensi hiyo iko katika wingi. Hatujui pande zozote katika mji huu. Ingekuwa katika umoja, umoja wa pande ni upande. Hatujui upande wowote. Upande wowote. Swali la sita, nipe kalamu pengo niitumie leo. Nipe kalamu pengo niitumie leo. Je, sentensi hiyo iko katika umoja au wingi? Iko katika umoja. Jibu letu hapa litakuwa yoyote. Nipe kalamu yoyote niitumie leo. Sentensi hiyo ingekuwa katika wingi tungesema kalamu zozote. Nipe kalamu, tupe kalamu zozote tuzitumie leo katika wingi. Tupe kalamu zozote tuzitumie leo. Swali la saba, Maina hana mambo pengo ya kufanya. Maina hana mambo pengo ya kufanya. Jibu letu hapa litakuwa yoyote. Maina hana mambo yoyote ya kufanya. Katika umoja ni jambo, jambo lolote, jambo lolote. Katika wingi, mambo yoyote. Swali la nane, funueni kurasa pengo msome. Funueni kurasa pengo msome. Sentensi hii iko katika wingi. Kwa maana tunaona kurasa pale, umoja wake ambao ni ukurasa. Ukurasa. Kwa hivyo, sababu tuna kurasa hapa, jibu letu litakuwa zozote. Funueni kurasa zozote msome. Funueni Kurasa zozote msome. Katika umoja ungekuwa ukurasa wowote. Ukurasa wowote. Swali la 9. Kipara hana nywele pengo kichwani. Kipara hana nywele pengo kichwani. Sentensi hiyo katika umoja au wingi? Iko katika wingi. Nywele. Umoja wa nywele ni unywele. Kwa hivyo jibu letu hapa litakuwa zozote. Kipara hana nywele zozote kichwani. Kipara hana nywele zozote kichwani. Katika umoja ingekuwa kipara hana unywele wowote. Unywele wowote kichwani. Swali la mwisho ambalo ni swali la 10. Kwetu hakuna milima pengo. Kwetu hakuna milima pengo. Je, sentensi hiyo katika umoja au wingi? Iko katika wingi kwa maana tunaona neno milima. Jibu letu litakuwa yoyote. Kwetu hakuna milima yoyote. Kwetu hakuna milima yoyote. Katika umoja tungesema kwetu hakuna mlima wowote. Mlima wowote. Natumai mwanafunzi wangu umeelewa jinsi ya kujibu maswali ambayo yanahitaji majibu yoyote au zozote. Ni vizuri ujue ngeli. Haswa ngeli ya huzi na hizi hutumika sana katika kujibu maswali yaliyo na majibu yoyote au zozote. Nitakomea hapo kwa sasa. Usikose kusubscribe kama hujasubscribe, tuzidi kujifunza mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.